Yes, mwana Steam TV, mwana Sport, karibu ndani ya Steam TV. Hapa ndipo mahali pekee ambapo tunakwenda kuongea michezo kiundani kabisa. Kubwa zaidi katika anga za kimichezo ndani ya Tanzania wiki hii yote inakwenda kuzungumzwa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Yanga watakuwa wako nyumbani wakiikaribisha Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa alimaarufu kama Lupaso. Pale ndipo ambapo inakwenda kujulikana mbivu na mbichi, na kama itakumbukwa pia mahasimu hao wanapokuwa wanakutana huwa zinazoumia ni nyasi, na huwa inakuwa sio jambo rahisi wala sio jambo la kuweza kutoka na matokeo nyumbani. Hapa tunakwenda kuiangaza mechi hii kwa kina kabisa. Takwimu zinatuambia nini katika miaka ya hivi karibuni toka wakutane miamba hii, ni nani ambaye ameweza kuibuka mbabe kwelikweli katika mtanange wa watani wa jadi? Katika studio zetu za Steam TV tunaye Muniri Duma ambaye atatupitisha moja badala nyingine kuelekea katika dabi hii ya tarehe 20 ya mwezi Aprili mwaka 2024. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Muniri Duma, mambo vipi ndugu yangu?
Naam shehe. Mambo poa bwana.
Naona wiki hii yote tunazungumza Simba, tunazungumza Yanga, tunazungumzia njano, tunazungumzia nyekundu, tunazungumzia kijani, tunazungumzia nyeupe. Kwa jiji lote na Tanzania kiujumla inazungumzia dabi ya Kariakoo.
Bwana, hii ni wiki ya moto, ni wiki ya watani wa jadi kutambiana.
Ndio.
Toka tumeshuhudia kipigo kizito kutoka kwa Yanga kwenda kwa Simba. Nafikiri imefika wakati Simba wao wakisema wanakwenda kulipiza kisasi, Yanga wao wanasema aenda kuendeleza pale pale alipoishia.
Ndio. Walipoishia. Kwa hiyo imekuwa ni tambo juu ya tambo.
Bwana, tambo juu ya tambo shehe.
Unaenda kuizungumzia vipi hii tarehe 20 ya mwezi Aprili, watani wa jadi wanakwenda kukutana kwa mara nyingine raundi ya pili?
Bwana, hii itakuwa dabi ya tofauti. Hatutegemei kama itakuwa dabi kama ilivyokuwa mechi ya kwanza ambapo Simba alipoteza kwa goli 5. Nafikiri Simba wataingia kwa approach nyingine kabisa tofauti, ambapo ukitaka kuangalia hizi timu kwa miaka hivi karibuni sare imekuwa ikitawala kila msimu.
Ndio.
Sisemi kwamba raundi hii itaenda kutoa sare, la hasha, ila imekuwa kwa hii miaka ya karibuni toka 2017 watu wamekutana mara 17. Yanga ameshinda mara 4, Simba ameshinda mara 4, wametoa sare 9. Yanga akafunga goli 15, Simba akafunga goli 11. Kwa hiyo ni mechi ambazo siku zote huwa zinatoa magoli. Mara ya mwisho kutoa sare ya bila bila ilikuwa ni tarehe 30 mwezi wa 4 2022, walitoka buyu buyu. Zaidi ya hapo ni mechi 4 hizi za juu, nyavu zinatikisika na raha ya mechi shehe wangu ni goli.
Ndio kabisa.
Na
Kwa hiyo tunakwenda kuiona dabi ambayo huenda kukawa na magoli, sio dabi ya kutoka kapa.
mechi hii tunakwenda kushuhudia timu ambazo ziko kwenye njia mbili tofauti. Yanga na Simba wako kwenye njia mbili tofauti. Simba kwenye mechi 4 za mwisho hawajaruhusu goli kwenye mechi moja. Yanga kwenye mechi 2, 4, 5 za mwisho hawajaruhusu goli mechi 4, wameruhusu goli kwenye mechi moja. Nafikiri tunaenda kuangalia mechi ambayo binafsi lazima magoli tutayashuhudia, tena magoli ya kutosha tu, watafungana hawa. Na
Okay, na tukitazama Dar es Salaam Young Africa wanapata ushindi wa goli 5-1 mbele ya Simba, kocha alikuwa Miguel Gamondi. Lakini tukija tukiangalia upande wa Simba Sports Club, kocha alikuwa Robertinho. Na sasa wanakwenda kukutana raundi 2, Robertinho akiwa hayupo katika benchi la ufundi na baadhi ya technical bench wenzake wengine hawapo, yuko Abdelhak Benchikha. Unadhani hapo ugumu utakuwa wa hali gani?
wakati Simba anafungwa goli 5 kwenye benchi la ufundi aliyobaki alikuwa Selemani Matola, alikuwepo pale. Nafikiri atamueleza Benchika kwa sababu yeye atampa njia kwamba tulipoteza kwa sababu tulifeli hapa. Benchika itabidi aingie na approach nyingine kabisa kwenye mechi hii. Ukiangalia kikosi chake kina madhaifu makubwa baadhi katika eneo la ulinzi, na ukiangalia kikosi cha Yanga kwenye ulinzi kiko bora. Yaani ukitaka kubato hizi timu kwenye mechi hizi ambao wanakwenda kukutana, wanaenda kukutana timu yenye safu bora ya ulinzi dhidi ya timu yenye safu butu ya ushambuliaji. Kwa nini Simba imekuwa haifungwi mara kwa mara, Yanga pia imekuwa haifungwi mara kwa mara? Ili ifunge Yanga inabidi ifungue haswa. Binafsi dabi haina mwenyewe, lakini naamini mechi hii itakwenda kuwa ngumu sana sana. Haijalishi Yanga hapo kwenye performance gani, Na Simba wapo kwenye performance gani. Tutaka kuangalia quality ya wachezaji, kila timu ina quality ya wachezaji wazuri kuanzia eneo la goalkeeping mpaka eneo la ushambuliaji. Yanga wana goalkeeper mzuri Djigui Diarra, Simba wana Ayoub Lakred kipa mzuri. Safu za ulinzi, wakati Yanga wao wakisema wanao yao yao Kwasi atamwaga maji, Simba wao wanasema Kapombe atapiga cross dongo. Wakati Yanga wao wanasema kwamba Joyce Lomalisa atatembea waziri wa maji huyu, Simba wao wanasema Mohamed Hussein Tshabalala atapiga control za kutosha kweli kweli. Nafikiri itakuwa mechi ambayo ni nzuri kweli kweli, mechi ambayo tunategemea. Wakati yao yao anapanda atapishana na Tshabalala, wakati Lomalisa anapanda atapishana na Kapombe. So
Ukiangalia wakati Simba na Yanga wanakutana kwa mara ya mwisho, Yanga anapata ushindi wa goli 1-0. Tunaona kuna baadhi ya wachezaji upande wa Dar es Salaam Young Africa hawakuwepo kama Joseph Gwede hakuwepo, kuna Okla naye hakuwepo miongoni mwa wale ambao walikuwa wameweza kupata ushindi wa magoli 5. Lakini ukigeukia upande wa Simba pia Babacar Sarr hakuwepo, tunamuona Omar Jobe naye hakuwepo, Fred Michael naye hakuwepo. Maingizo haya mapya unadhani katika dabi kitu gani kipya tutarajie kuona?
binafsi naona Yanga akienda na full mziki ule ule, kwa sababu kwenye kikosi ambacho Yanga alipata ushindi wa goli 5-1 hakuna aliyepungua. Wale waliofanya mauaji wote wapo, hakuna aliyepungua kwenye kile kikosi, kwamba Simba ndo ana mapungufu.
Pacome bado yuko majeruhi.
Sidhani kama atakuwa majeruhi. Hii ni mbinu ambayo Yanga wanaitumia kuelekea dabi. Sidhani kama unaweza kaitumia silaha kama Pacome kwenye mechi ya Singida ambayo mechi uwanja mbovu, afu Pacome yuko majeruhi ukamuingiza. Nafikiri ile ni mbinu tu ambayo Yanga wameingia nayo, na yao yao kwa sasa tegemea kumuona kwenye dabi. Kwa hiyo nafikiri mimi binafsi naona Yanga watakwenda na full mziki ule uliotoa adhabu 5-1.
Kwa hiyo hauoni tofauti ya kwenda kuleta ugumu kwa upande wa Simba kwa maingizo mapya ambayo yameweza kuingia?
Ugumu atakuwa nao Simba kwa sababu maingizo mapya yaliyoingia hawajaonesha kitu kipya ambacho wanaweza kudeliver. Yanga wale ambao wameingia bado hawaingii moja kwa moja kwenye kikosi, wamekuwa wakicheza wale wale ambao wamekuwa wakipata matokeo toka raundi ya kwanza ya msimu unaanza. Kwa hiyo nafikiri Simba wanakwenda kucheza kwenye hii mechi wakikutana na wachezaji wale wale ambao waliadhibu kipindi cha raundi ya kwanza. Wao wanaingia wakati wanawakosa Jean Baleke na Moses Phiri waliokuwa wanaongoza safu ya ushambuliaji. Yanga safu ya ushambuliaji ni wale wale wakina Aziz Ki, wakina Musonda wapo.
Wanamkosa Morocco.
Morocco nafikiri hakuwa tegemeo hivyo kwenye raundi ya kwanza. Yanga silaha walizozitumia kwenye mechi ya kwanza zote zipo. Simba silaha walizotumia kwenye mechi ya kwanza kuna baadhi ya wapo. Eneo la kiungo pia kuna ingia toka ya Sadio Kanouté. Msimu raundi ya kwanza alikuwa anacheza. Nafikiri Benchika ana kazi ya kufanya kwenye hii mechi ambayo anakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Kama ataingia kwa kutowaheshimu Yanga, atataka kupishana na Yanga, nafikiri itakuwa zahama vile vile. Lakini namwamini Benchika kwenye mechi kama hizi anaweza akaingia kwenye kwa kuwaheshimu Yanga na akatuletea surprise kwenye dhidi ya Yanga
Hivi ndivyo anavyomaliza Munir Duma kusema kuwa mbali ya kuwa Dar es Salaam Young Africa wameweza kuweka maingizo mapya, lakini katika maingizo hayo tumeona wakiwa sio chaguo la kwanza ya Master Gamondi, wamekuwa wakiingia na kutoka. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club pia kuna maingizo mapya kama Pa Omar Jobe, Babacar Sarr pamoja na Gift Fred. Hao wote pia wamekuwa wameingia na Fred Kobla.
na Fred Kouablan.
Hao ukiwaangalia wamekuwa ni watu ambao hawana impact mpya ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo huenda Yanga wakiweka full mkoko ambao uliweza kuwapa ushindi wa magoli 5, basi inaweza ikaleta dhahama pia ya siku nyingine tena, siku ya dabi. Lakini yote katika yote, haya ni baadhi tu ya takwimu ambazo zimetoka ndani ya Steam TV na sio matokeo ya mechi husika. Matokeo ya mechi husika tutakwenda kuyapata siku ya tarehe 20 mwezi Aprili. Usije na matokeo yako mfukoni, njoo utazame mpira, njoo ufuatilie soka. Matokeo utakayopata uwanjani, huo ndo uhalisia wa mpira. Basi muda wote huo ulikuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV. Basi kama utakuwa bado haujasubscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Hadi wakati mwingine, bye bye.